Wanafunzi, unajua mnataka kuniuzi mapema kabla hatujaanza mtihani.
Eh.
Niliwaambia toka mwanzo, kitu cha kwanza ninachokihitaji kutoka kwenu ni ushirikiano, lakini naona ushirikiano ni sifuri. Nauliza tena kwa mara ya mwisho, la sivyo nitasitisha huu mtihani, nitarudisha makaratasi ofisini. Hii kazi itanishinda. Ni nani kaingia kwenye chumba cha mtihani ambaye hahusiki? Mtajeni. Mnaniuzi hivi?
Hapana.
Mnajua kwamba mnaniuzi?
No, mwalimu.
Hapana mwalimu.
Sitagawa mitihani, hamtafanya mtihani leo.
I said, sorry madam. Unajua muda wote unaongea si tunakuchora tu.
Unamaanisha nini?
Kwa sababu hicho sicho kilichokuleta hapa. Wewe umeletwa hapa kuja kusimamia mtihani. Au mambo mengine hayakuhusu. Alafu kingine unatakiwa ujue kutofautisha kati ya government and private school. This is private school. Hii ni biashara ujue. Na sisi ndo wateja. Tumenunua elimu hapa, tumelipa ada zetu nyingi za kutosha, hela nyingi. Kwa hiyo wewe usituendeshe mama. Wewe fanya kilichokuleta. Kama huwezi basi ondoka. Tuachie mitihani si tufanye.
Alafu cha kuongezea hapo, ndugu msimamizi, hapa sasa nakushauri kama mwanamke mwenzangu. Unajua wewe ni mgeni hapa shule, umekuja tu umepewa kazi ya kuja kusimamia mtihani, lakini hapa kuna manyaudu, makatili, manyabumbu, wachawi, wanga wa kutosha. Hii shule ina matatizo kibao mama yangu. Kwa hiyo mimi nikuombe tu, fanya kilichokuleta, simamia mtihani, gawa mtihani, haijalishi wanafunzi wamezidi darasani au wamepungua. Lakini kwa maelekezo ya mkuu wenu ni kwamba kuna wanafunzi baadhi walikuwa wameshafukuzwa shule, hawatakiwi kufanya mtihani, na hayo maelekezo mimi nimepewa na mkuu. Kwa hiyo kanambia hilo niwe nalo makini kabisa. Sasa naona kabisa dalili ya kwamba kuna mtu kaingia darasani kwenye chumba cha mtihani ambaye hahusiki. Kwa nini nisiongee? Na mimi ni msimamizi. Msimamizi sio tu kusimamia mtihani, ila nasimamia na meneji darasa zima, chumba cha mtihani kizima, na watahiniwa pia nawasimamia, na sio mtihani tu peke yake. Hivi mnanielewa? Kwa hiyo kama kuna kijana basi kaongezeka, kumradhi jamani, naombeni atoke, haijalishi ni mchawi ni bwambwalu, huu ni mtihani una sheria zake. Atoke kwanza, tuendelee kufanya mtihani.
I say, madam we msimamizi, we gawa mitihani, watu wafanye mtihani tujue 50 zetu. Ndiyo kuna mtu kazidi humu darasani kwenye chumba cha mtihani na hahusiki kabisa, alishafukuzwa shule, lakini mkuu mwenyewe akashindwa kumtoa. Wewe ni nani? Wewe ni nani madam? Achana naye, wewe gawa mitihani watu wafanye tuondoke.
Anajitafutia matatizo tupu huyo. Wewe fanya kilichokuleta maadamu. Mkuu aliingia hapa darasani, nikwambie, aliingia humu darasani na mtahini wa feki alikuwepo, na hadi sasa hivi pia yupo. Kwa nini yeye kashindwa kumtoa? Kakutoa chambo wewe, kakutoa chambo ujue hivyo, ili uingie kwenye matatizo ya kusibu. Ni bora uendelee kugawa mitihani, tufanye mitihani tuondoke.
Na mtahiniwa feki ambaye wanamzungumzia mwenyewe ndio mimi. Nimejaa lelelele na huwezi kunitoa madam, na ukithubutu kufanya hivyo basi utasimamia mtihani, lakini ukiwa katika hali ya mnyama ya mbuzi hivi au kondoo. Kwa hiyo ni heri ufanye kilichokuleta madam. Mimi ndiye mtahiniwa feki na siwezi kutoka katika mtihani, haiwezekani. Nitafanya mtihani kama mtahiniwa, kama walivyo watahiniwa wengine.
Umeona sasa Nondo? Tamaa, kutaka vitu vingi kwa pupa, wakati tayari tulishakubaliana na yule bwana atatupa 5,800,000. Haya, sasa hivi dau limepungua hadi milioni 3. Ina maana tunafanya kazi kubwa kama hii ya kumteka mtu na kumfinura kwa shilingi milioni 3 kwa sababu yako Nondo. Usiseme kwa sababu yangu Chiko, wewe mwenyewe pia una makosa, kwa sababu haiwezekani bilionea anakuja kutupa kazi, wewe unamtajia milioni 5. Kweli tunafanya kazi kubwa kama hii kwa milioni 5? Mimi hii kazi mimi nitakususia bwana. Hiyo milioni 3 wewe chukua, kazi fanya mwenyewe. Mimi siwezi kufanya kazi ya kijinga namna hii. Halafu haiwezekani mtu atuendeshe. Kwanza ni mnyanyasaji wa kijinsia. Si amekutaka bwana. Ilibaki kidogo tu ulale kwa mzee Zumbe. Ah we, kunisusia sio kweli Nondo. Hili dili ni la kwetu sote. Tulishayakanyaga kwa mzee Zumbe, inatupasa tufanye kazi ya watu. Na kama ulivyomsikia jamaa, kasema hivi, lau tukishindwa kufanya kazi yake kama alivyotuagiza, basi atatumia nusu ya ubilionea wake kuhakikisha sisi anatuteketeza. Na hawezi kushindwa. Pesa ina nguvu kubwa kuliko sisi Nondo. Twende tukafanye kazi ya watu.
Na hii ndio itakuwa kazi ya mwisho ya wewe kubageni na tajiri yoyote atakayekuja kuleta kazi nyingine hapa ndani. Mimi ndo nitaongea nao kwa sababu wewe mwenzangu, wewe 5,800,000 ndio dau lako. Hilo swala haliwezekani. Leo mwisho mimi nitafanya hii kazi, lakini leo ndo mwanzo na mwisho.
Nondo, ushaanza kujisahau eh? Umejisahau kwamba mimi ni kiongozi wako na mimi ndo nilikualika kwenye kikilinge. Unaanza kunipangia eh? Ushaanza kuwa na mdomo mrefu Nondo eh? Hebu acha upuuzi. Acha upuuzi wako. Matajiri wote watakaokuwa wanakuja hapa mimi ndo wakuzungumza nao, lakini nitajirekebisha. Sio kwa milioni 5 tena.
Madili yote ambayo yataletwa hapa sasa hivi ni kuanzia milioni 10 kwenda mbele.
Chiko, hebu twende kwanza tukafanye hii kazi. Ikimalizika mimi ndio nitajua mwelekeo wangu, naendelea kubaki kilingeni au nisepe.
Karibu sana mgeni.
Asanteni sana, nimekaribia. Puh. Puh. Puh.
Uchafu sasa jamani. Huu uchafu mimi ndo nitashindwa kuvumilia kabisa. Nitamfukuza huyu baba kwa sababu mimi sipendi, yani mtu analeta matema mate mimi sijui namuonaje. Kwa nini anatema tema mate ovyo? Halafu hata hana aibu kwenye nyumba za watu kweli. Anaona kabisa kumesafishwa, hakuna hata nzi mmoja. Mate ya nini? Jitahidi kuwa na subira mke wangu. Huu mtihani mwingine katuletea Mwenyezi Mungu. Bakari Kiboga, hebu acha kumshirikisha Mwenyezi Mungu kwenye uchafu wa mchafu kuoga huyu.
Najua na wakwaza. Lakini ndio hivyo tena, mimi siwezagi kabisa kuongea bila kutema mate. Puh. Puh. Kumradhi bwana Bakari Kiboga, ni hivi, mimi nimekuja kwanza kuwapa pole kwa sababu nimepata taarifa kwamba mtoto wenu ameshindwa kufanya mtihani, kafukuzwa shule.
Sasa mzee Msegena, mimi nikuulize swali tu, umekuja kutupa pole ama ndio umekuja kutucheka? Na sio hivyo tu, acha mimi nikazie swali. Mzee Msegena, umekuja kutupa pole ama ndio umekuja kutucheka, kutuchafulia nyumba, kututia kichefuchefu?
Vyote vyote. Nimekuja kuwacheka, nimekuja kuwapa pole, lakini pia niliwaomba samahani mwanzoni kwamba hii hali yangu ni ya kawaida, mnizoee. Siwezaji kuongea bila hii. Puh.
Mke wangu, umeiona mitihani hiyo ya Mwenyezi Mungu? Matatizo hayakwishi. Likitoka hili la jahili, hili lingine, hili jipya. Hapana Bakari Kiboga, huu sio mtihani wala nini. Huu sio mtihani, ni upumbavu tu wa mzee Fuvu. Unajua huyu ni mjinga sometime. Yaani katoka huko alikotoka na uchawi wake, kaja kwenye nyumba ya watu eti kaja kutoa pole. Pole unacheka cheka. Mtu mzima mwenye akili timamu sio punguani, unacheka cheka hovyo eti umekuja kutoa pole. Halafu unatema mate hovyo hovyo tu kwenye nyumba ya watu. Huo si uchafu uliopitiliza huo. Halafu kama ni pole yeye mwenyewe pia zinamuhusu, maana mtoto wake naye kafukuzwa. Amedondosha walimu wa watu huko na tabia yake mbaya kama ya baba yake, limefukuzwa nalo. Bwana Fuvu pole sana na wewe, kumbe hizi pole zinakuhusu bwana. Mtoto wako naye vile vile alifukuzwa shule kwa sababu alifanya utumbo kule shuleni, kapiga walimu, sijui kawafanya nini, wamedondoka wote wakapelekwa hospitali. Kwa hiyo shule hana mtihani, hataweza kufanya naye. Kwa hiyo yu katika kundi moja na mtoto wangu, hupaswi kutupa pole. Twapasa kupeana pole kwa pamoja, tena katika hali ya utulivu na kuheshimiana. Sijui wanisikiliza?
Nakusikiliza. Nakusikiliza bwana Visharubu Mnato.
Si jina langu hilo.
Vumilia tu. Puh. Ni sawa bwana. Nyie mnaona kama mwanangu kafukuzwa eh? Wewe ushawahi kuona wapi mtoto wa Bwambwalu akafukuzwa shule? Ndiyo, kafukuzwa shule, lakini leo hii ninavyowaambia hapa, saa hizi yupo kwenye chumba cha mtihani, anafanya mtihani kama kawaida.
Imekuwaje tena? Ina maana mkuu ameruhusu mtoto wa mzee Msegena afanye mtihani japokuwa akafanya ukatili mkubwa katika shule yake? Sidhani kama angeruhusu kirahisi namna hiyo, wakati yule bwana ilikuwa alimanusura wamalize. Labda atakuwa amefanya jambo huyu bwana, si unajua tena Fuvu mdungudungu, atakuwa amefanya jambo ili hicho kitu kifanikiwe.
Kwa hiyo mmeamini sasa kwamba hizi pole zinawahusu nyie tu peke yenu, wala si mimi. Au bado hamjaamini?
Basi tena limeisha.
Inawapasa kuamini kwa sababu mtoto wangu mimi hawezi kushindwa kuingia kwenye chumba cha mtihani wakati nimempa uwezo wa kupenya hata kwenye tundu la sindano. Poleni sana.
Aise, navutwa. Navutwa jamani. Jamani navutwa. Bakari Kiboga. Bakari Kiboga. Bakari Kiboga mme wangu. Oi! Fuvu, ina maana we umetumwa kuja kuisambaratisha familia yangu, si ndio?
Mbwi.
Fuvu, umetumwa kuja kuisambaratisha familia yangu. Mume wangu umempeleka wapi Fuvu?
Mbwi mbwi.
Naongea na wewe, usinitolee macho Fuvu. Usinitolee macho kabisa Fuvu. Umempeleka wapi mume wangu? Unajua wewe ni mdungudungu, mchawi mkubwa wewe. Utanielekeza hapa leo utoki. Hadi uniambie mume wangu umempeleka wapi?
Hello. Haya ndo madhara ya kuja kwenye majumba ya watu siku ya matukio ya kinyabumbu. Hata kama sio wewe utaambiwa ni wewe tu, kwa sababu unaweka kinyabumbu nyabumbu kikatili kinyang'indo.
Sasa hapa kumwaminisha huyu mama kwamba sio mimi nitachukua muda mrefu sana. Bimlole, ina maana hujamuona aliyemchukua mume wako?
Sasa atakuwa nani mwingine zaidi yako Fuvu? Wakati wewe ndo unajulikana hapa mtaani mdungudungu mkubwa, wewe mchawi. Sijamuona mtu mwingine aliyemchukua zaidi yako. Wewe ndo umemchukua mume wangu Fuvu. Kwa sababu sisi tunaishi kwa amani hapa kila siku. Halijawahi kutokea tukio la ajabu kama hili. Limetokea tu baada ya wewe kuja nyumbani kwetu. Naomba unirudishie mume wangu Fuvu. Fuvu, jamani mchawi!
Bimlole, unajua mimi nakuheshimu sana mama yangu, sawa eh? Na mimi siwezi kumfanyia ukatili wa namna hii Bakari Kiboga. Kwani mimi na Bakari Kiboga tuna vita gani? Hatuna vita, hatujawahi kugombana wala hatugombani chochote. Sina mchongo naye, nimchukue mimi nimpeleke wapi? Kuna kibwengo kimemchukua, mimi nimekiona. Badala ya kuniomba msaada nikamsaidia mme wako, unaanza kunipa kesi mimi. Mimi sijamchukua bwana.
Sasa kachukuliwa na nani? Na kwa nini achukuliwe siku ambayo wewe umekuja hapa nyumbani kwetu? Fuvu, unajua kama ni changamoto wote tumepitia hizo changamoto. Mtoto wetu kafukuzwa shule. Mwanaume wangu hapa juzi tu nimempeleka hospitali kaanguka degedege kwa sababu ya pressure za mtoto. Leo hii tena unampa matatizo makubwa kama haya mengine. Unampeleka wapi jamani mume wangu? Yule ndio kichwa cha familia. Japo hana uwezo wa kifedha, lakini mimi nikimuona hapa yupo Bakari Kiboga, tukishauriana, tukiliwazana, basi mimi roho yangu inasuhuzika. Kwa nini unanifanyia hivyo lakini?
We mndele mwako. We kwani mabuti kuyakatika? Hutaki kunisikia Bimlole? Masikio umeyapeleka wapi wewe? Nimekwambia hivi, mimi sijamchukua mumeo. Kachukuliwa na kibwengo kingine. Sina vita na nyie. Nilikuja tu kuwapa pole na kupoteza muda. Lakini siwezi kufanya hivyo hata siku moja. We niambie nikamsaidie mumeo, sio kuniambia mimi eti ndo nimemchukua. Nimchukue nimpeleke wapi Bakari Kiboga? Ana kipi cha kunipa mimi? Kabwela hana chochote kile.
Basi mzee Msegena, kwanza nisamee sana na kuomba ndugu yangu nisamee, kwa sababu mimi akili zangu zote mume wangu kachukuliwa na wewe, kwa sababu wewe ndo mdungudungu hapa mtaani, tunakujua mchawi mkubwa. Lakini ndio hivyo tena unaniambia tena sijui kibwengo, kibwengo gani? Basi naomba ukanisaidie, kamsaidie mume wangu arudi hapa nyumbani.
Anarudi. Wewe usiwe na shaka. Mtozi mtozi kafika kafino kapika kambi kamja. Atarudi hapa, na ili uamini kwamba mimi siwezi kukufanyia hivi Bimlole hata siku moja, na sina ugomvi na familia yako, nitamleta na yule kijana ambaye amemchukua akiwa kwenye hali yoyote ile, nitamleta hapa, alafu yeye atathibitisha, je, mimi ndo nimemchukua ama ni yeye. Fyatuka.
Na huyu ndo amemteka mume wangu, huyu ndo kamteka. Si umeona miondoko hiyo? Hiyo miondoko si unaiona ya kichawichawi? Na hiyo hiyo miondoko ndo nimeiona kwa mume wangu wakati anachukuliwa hapa. Huyu ndo kamteka. Hasa mume wangu jamani, wanamteka kwa pesa gani alizokuwa nazo Kabwela? Atawapa nini? Au anataka kumfanya nini Bakari Kiboga?
Tuwa dakta kabisa, safi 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 bwana Picho. Mmefanya kazi nzuri, tena mmeifanya kwa wakati sahihi bila kuchelewesha. Mimi nikajua mtaifanya nale nale, lakini kumbe mko fasta kweli kweli. Safi, kazi nzuri. Japokuwa umeukataa usiku mmoja kwangu, ila si mbaya. As long as kazi yangu mmeifanya vizuri, nashukuru sana. Sasa huyu bwana mumshikilie hivi hivi ili nipate nafasi nzuri mie ya kwenda kwa mke wake kufanya chochote kile ninachokitaka, kwa sababu huyu bwana alikuwa kikwazo, anshikia panga huyu. Sasa kule uhuru ni mkubwa, uhuru wa manyani kule.
Asante sana tajiri, lakini nikurekebishe kidogo. Mimi sio Kwicho, naitwa Chiko. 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 Tajiri, sisi ni waaminifu sana. Ukitupa kazi tunaifanya kwa wakati na bila kuchelewesha. Tumeshaifanya kazi yako. Sasa hii kazi nyingine unaotupa ya pili ya kumshikilia huyu bwana. Ulisema tumfyodode, kama kumfyododa tuanze sasa hivi tumalize kazi ili sisi na wewe mkataba uishe kabisa.
Tunataka kumaliza huu mkataba Zumbe, ili kila mtu ajue 50 zake. Sasa kama kumfyededa tumfyedede ili kila mtu ajikate hapa. Ila kama unataka tukae naye pia tunakaa naye, ila ni mkataba mwingine huo, unatakiwa kuongeza hela.
Zumbe.
Tulia Bakari, nataka nikuonyeshe kwamba yule mwanamke Bimlole alizaliwa kwa ajili yangu, si kwa ajili yako mwendawazimu.
Kwa hiyo vipi sasa? Tumuue? Tummalize?
No, hapana, sihitaji auliwe huyu bwana. Kaeni naye, mtunzeni vizuri, mpeni chakula. Nataka ashuhudie namna ninavyokula uloda kwa mke wake. Nataka ayashuhudie kwa macho yake mawili. Kwa hiyo mie nitaongeza mkataba huo, nitawapa hela mnayoitaka. Hakikisheni huyu anabaki kuwa hapa vizuri kabisa bila wasiwasi wowote, sawa?
Sawa bosi, maelekezo yamenyooka hayo.
Zumbe.
We tulia, wacha kwanza mimi niende kwa mke wako.
Zumbe. Oshenale.
Nale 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 mke wangu kwisha. Washamla kiboga tayari.
Oi, madam. Yere. Oya.
Jamani, si nimesema kama una shida unagonga dawati unanyosha kidole mimi nitakuona. Mambo ya kuitana tena yametokea wapi? Halafu ananiita oya yere. Yere gani? Nini shida nini? Usigonge sasa dawati, ushaniita wewe.
Aise, mimi nishamaliza madam.
Hivi una akili timamu kweli? Yaani nimegawa mtihani sasa hivi hapa. Hata dakika 5 hazijaisha. Unasema umemaliza. Umemaliza nini sasa? Dakika 5 hazijaisha, maswali 50. Hivi una akili timamu kweli wewe? Halafu wewe umeingia humu kwenye chumba cha mtihani kibabe, kikatili, ili mradi tu ufanye mtihani kibabe na umefukuzwa shule. Kumbe nia yako ni kuiharibia shule. Unataka utengeneze sifuri kwenye shule za watu eh?
Aise, kwani wewe madam shida yako nini? Nimekwambia nishamaliza mtihani, kusanya karatasi yangu, nataka nitoke.
Mjinga wewe, mjinga mmoja tu.
Asante.
Sasa sikiliza, mtihani wako nachukua, lakini hautafika mahali husika na matokeo yako hautayaona kamwe. Unanitolea macho mimi? Huo mtihani wako hauna tofauti na barua ya mapenzi. Hiyo ni barua ya mapenzi tosha. Sitaupeleka popote pale. Utaishia ofisini mle uliwe na panya tu basi, lakini huwezi kupata matokeo yoyote kijana. Lete huo mtihani, lete.
Hebu tulia kwanza madam, tuliza bwika. Hivi hawajakusimulia historia kuhusu mimi? Hawajakuhabarisha kuhusu matukio ya kinyabu ambayo nishawahi kuyafanya hapa shule? Hawajakwambia? Ili kama hawajakwambia, mimi nijue namna ya kukusaidia, kwa sababu unakuelekea unakwenda kubaya, unaitaka mapinda, una hamu na mapinda.
Wewe usinitishe mimi. Mimi mwenyewe nyumbani nimeaga wewe. Nimekuja hapa nimejipanga, nimemwaga babu, mjomba, shangazi, bibi, mama, baba, ukoo mzima nimeaga. Niko vizuri, wamenitemea mate vizuri kabisa, niko sawa. Hakuna mtu wa kunitindilisha, hakuna mtu wa kunitisha hata mmoja. Mtoto mdogo wewe, lete huo mtihani. Nishakwambia mimi mtihani wako nitachukua, lakini hautafika popote.
Jamani, jamani.
We Madam Lucy, wewe humzidi Bi Kachala kwa kuongea.
Sema.
Yule mwalimu anaongea kama kameza cherehani bovu. Lakini kwa huyu kijana alidondoshwa chini kwa dakika 2 tu. Tena alidondoshwa si kwa kusukumwa wala kushikwa, yeye mwenyewe tu kwa maneno matatu, sijui ndo alubadili. Kasomewa tu maneno matatu nti Bi Kachala chini. Tukampeleka hospitali, Bi Kachala bubu haongei kabisa. Sasa wewe ndo unachokitafuta hicho. Achana na huyu kijana, mara ngapi tunakwambia we mwalimu? We binti wewe, usinifundishe kazi. Mimi ni mzoefu sana kwenye hizi kazi. Huu sio mtihani wa kwanza kusimamia. Nimesimamia mitihani mingi na nimekutana na wanafunzi watukutu zaidi ya huyu kipara wenu hapa, kiparangoto mnayemuogopa. Sasa mimi nimeogope huyu mtoto mdogo huyu, mwenda wazimu huyu, huyu si mjinga tu mmoja huyu. Mimi nishamwambia mtihani wake nitaupokea kama kawaida, na upokea vizuri kabisa na uweka kwenye orodha ya wanafunzi, lakini nitautoa. Hautafika huko kwenye baraza la mitihani, hautasaishwa na matokeo yake hata yaona kamwe. Full stop.
Aise, madam we, tushazichoka hizi kelele darasani. Si wengine ndio kwanza tumeanza kufanya mtihani. Kwa hiyo wewe fanya unachokiona ni sahihi kuliko kutupigia kelele hivi, mnatuchosha bana.
We dogo, hebu lete hilo yai lako uwapishe wenzako wafanye mtihani. Lete hilo yai. Najua hilo ni yai, maana hamna mtihani hapo. Mtihani gani umefanywa dakika 5? Alafu ndo unasema eti ni uweke kwenye orodha ya wanafunzi. Unataka kuharibu shule za watu. Wenzako wanafanya biashara, shule zao zinataka kupata matokeo mazuri ili watangazike, watu walete watoto wao waje wasome hapo. Wewe unataka kutuwekea masifuri sifuri yako. Hebu lete huo mtihani uondoke.
Aise, msimamizi, mimi mtihani nakupa, lazima nikupe huu mtihani, siwezi kuondoka nayo. Lakini nakuomba chonde chonde, mtihani wangu ufike kwenye baraza la mitihani, ukasahihishwe vizuri, matokeo yarudi. Unanielewa?
Huwezi kunipangia kazi wewe. Mimi ndo mwenye maamuzi hayo. Lete huo mtihani utoke nje. Kama hutaki ondoka nao.
Ndugu msimamizi, nakuuliza kwa mara ya mwisho, mtihani wangu utaufikisha mahali husika ama hautaufikisha?
Sitaufikisha.
Mtihani wangu utaufikisha mahali husika au hautaufikisha? Mtihani wangu utaufikisha mahali husika ama hautaufikisha?
Sitaufikisha. Sitaufikisha.
Mame kaite kamtoza kamgula kamne kamne kamnya kamne kamnya kamnyosola kamika kaila mintyu mintyu mintyu.
Oi! Kalitaka hilo. Na shala tu, na tiela yo tu, na kimela yo tu, oyebina tu, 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 zano tu, sijui nini nini tu, nini tu, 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 sheri bwa kishadivisho, vatongo tana mama, tomatisa paposa eh. Oh bebe wangu, mabanzo nangai bebe na kusetawa, secuba yenga, amukarame, Umukarame, bebi nanga mukarame. Nimejaribu eti.
Peti yangu najua, tena sauti yako mzuri sana ya kuimba muziki. Ukituliza akili waweza shinda wakongomani yote ya kati pale, wakina Fally Ipupa, wakina Awilo Longomba, utaweza muziki mzuri kabisa zaidi yao.
Aisee, mjomba usinishapuze kwa sababu mimi hiyo ilikuwa ndoto yangu kubwa sana. And I'm very excited to meet you my friend. I'm very happy kwa sababu kwa kweli nimepata mtu ambaye ni wa muziki, anapita katika njia zangu. Nashukuru kwa sababu wewe unanipa moyo kwanza, alafu pia najua hapa nitapata sapoti kubwa sana katika muziki wangu.
Aminia mimi maneno yangu bwana mdogo, utakuja kuwa mwanamuziki mmoja mkubwa sana East Africa na kati. Trust me. Unaitwa kutelefoni, matelefoni yako yanaita.
Halo mwanangu Shemtoi, rudi nyumbani haraka, babako katekwa na watu wasiojulikana.
Wamenipotea. Nimejaribu kumtafuta yule kibwengo, lakini kwa kweli sijui ni wapi alipoelekea. Ingetakiwa nitoke muda ule ule tu, yani alivyomchukua tu Bakari Kiboga, na mimi ningetangulia kwa nyuma, msobe msobe. Sasa hapa shughuli ni kwenye kuwatafuta. Kale ka kibwengo ndo mara ya kwanza nakaona pale. Sijawahi kuonana na kiumbe kama kile. Sijui atakuwa ameelekea wapi. Sijui chimbo lake ni lipi. Puh. Puh. Na Bimlole kama nikishindwa kumpata mumewe, basi hii kesi itakuwa ni ya kwangu. Hata nielewa kabisa. Moja kwa moja atasema mimi ndo nimemtelekeza mume wake. Sasa nitakapatia wapi kale? Sijui kanapoishi. Kajitu kenyewe mbona kiazi tu. Kale nkikakamata piga makwenzi mpaka kaione ya mwana. Hakawezi kunifanya mimi nisingiziwe kesi za ajabu ajabu. Mimi nimteke Bakari Kiboga kwa mchongo upi? Kwa shepu gani? Sasa nakapataje? Maana nimezunguka mtaa mzima huu, wala sijaona dalili. Ngoja nichanganye dawa. Mali mbaya toza yagusa kapuza kamchanganye vamdire kamtulia matagi ampu ya kana tulikila bwedita kaya jata mbwi kaya jata mbwi mbwi mbwi. Na kutafuta we dogo uliyemchukua Bakari Kiboga popote ulipo, nyoko yako we.
Yaani nimechanganyikiwa kabisa, hata sijui nifanye nini. Maana nilikuwa na njaa inaniuma na njaa yenyewe imekata ghafla. Nina raha gani ya kupika na kula wakati mume wangu katekwa? Katekwa na watu ambao siwajui kwa kweli. Na walikompeleka sijui kwa kweli. Sijui aliyemteka ndo huyo kibwengo anayesema huyo Fuvu, sijui ndo Fuvu mwenyewe. Yaani hata sielewi. Lakini mimi nahisi ni Fuvu 100%. Fuvu, Fuvu, Fuvu kampeleka wapi mume wangu? Lakini ngoja nampa masaa 3. Yaani asipomleta mume wangu, mimi naenda kumripoti polisi, akamatwe, nyumba yake ichomwe. Nitahamasisha wananchi niwaambie Fuvu mchawi anateka wanaume za watu, wachome nyumba yake ahame, kwa sababu hii tabia ni mbaya. Sasa mume wangu kampeleka wapi? Ma stress kichwani, ndi mimi nitafanya nini mimi Bimlole jamani? Wamerudi. Ingia, ingia, mlango uko wazi. Mzee Zumbe, umepata nini tena nyumbani kwangu?
Kipenzi changu la azizi, usipigwe na bumbuazi. Nimekuja kukupaka futa la nazi ili uumuke kama andazi.
Wewe, nitakukatakata na mapanga hutaamini. Leo nitalichomoa lile panga lilokutishia siku ile Bakari Kiboga. Sio kwa kukutishia tena. Mimi nitakukatakata vipande vipande.
Kuwa mpole Bimlole, mumeo naemie. Ukinilegezea domo lelelele, basi hutamuona tena jala jalalu. Niangalie hivyo Bimlole, mumeo Bakari Kiboga yuko katika himaya yangu. Yaani mie ndo namiliki sasa hivi Bakari Kiboga. Kila kitu ki katika mikono yangu, uhai wake pia uko katika mikono yangu. Nikifanya tu jamani, kili kili him, wanammaliza muda wowote ule. Sasa usiniletee kiburi saa hizi, na nimefanya hivyo kwa sababu nataka uhuru wa kuja hapa nyumbani kuonana na wewe anytime. Wewe nakupenda wewe mwanamke wewe.
Kwa hiyo wewe mpuuzi Zumbe, kwa akili zako timamu umeona hiyo ndio njia sahihi ya kunipata mimi?
Ndiyo, kwangu mie hilo naona ndo suluhisho, kwa sababu Bakari Kiboga amekuwa kikwazo siku nyingi sana kwenye penzi langu kwako. Kila nikija hapa nikuone mpenzi wangu, Bakari Kiboga acholomola mapanga, ananifukuza mie na mapanga. Haya, siku nyingine nakuja kwa wema tu niwasaidie mjikwamue katika umasikini wenu, lakini bado Bakari Kiboga alinifukuza na mapanga. Sasa hivi nimemteka, nimempeleka huko Machakos kusikojulikana, na nikiona unazidi kunisumbua tu Bimlole, unanitesa, hutaki kunikubalia, nampeleka Ngazija.
Umekwama Zumbe. Yaani hapo ndo kabisa umepoteza krediti zako kwangu. Mimi angalau ni bora hata ungekuja kwenye njia ya kutusaidia sisi kwenye umaskini. Ni angalau ningekuona mtu, ningekuangalia kwa jicho lingine la pili, huenda vishawishi vyako vingenipata. Lakini katika utekaji, kumnyanyasa mume wangu, kipenzi cha roho, sitakuelewa we baba. Sitakuelewa kabisa.
Na mie sitakuelewa Bimlole, sitakuelewa kabisa, kwa sababu nishakupa option uchague kitu kimoja. Eiza unipe uroda tukubaliane, unikubali mie niishi na weye, ama nimpeleke mumeo Ngazija. Na nikimpeleka Ngazija ule bwana Bakari Kiboga hatarudi huku, labda arudi huku akiwa maiti.
Hello, Zumbe. Kama we hapo umefanya huo ukatili eti ili mradi unipate mimi, basi ndo umekwisha. Hii sugusa. Sitakuja kusubutu hata siku moja kukupa mwili wangu uguse wewe. Hutaugusa huu mwili, utaula kwa macho. Nishakwambia Zumbe, mimi hapa kama hutaki kumrudisha mume wangu, nitatafuta namna yoyote mume wangu arudi hapa nyumbani. Usinifanyie hivyo.
Manake kwanza ncheke. Sikiliza Bimlole, unajua we unachukulia haya mambo mzaha mzaha. Mie mumeo roho yake katika mikono yangu hii. Nikienda kutoa oda tu kwamba uweni huyo, malizeni, mtoeni kinyesi, wanamtoa kinyesi kweli. Mie nakwambia Bimlole, nakupa option hizo, nikubalie hata kwa siku moja, basi mie mumeo nitamrejesha nyumbani.
Hakuna, ushindwe. Sitawahi kuja kufanya upuuzi wa namna hiyo Zumbe, hata siku moja. Siwezi kumsaliti mume wangu kipuuzi hivyo. Mimi nitafanya namna yoyote mume wangu atarudi hapa nyumbani akiwa hai, bila kudhurika kwa namna yoyote ile. Kwanza nikwambie tu, nishaagiza mtu, nimemtuma mtu tena mbwambwalu zaidi yako, kaenda kumtafuta Bakari Kiboga na naamini atamleta hapa.
Okay, sawa, ngoja tuone kama huyo bwambwalu ulomtuma ataweza kupambana na bilionea. Hapo ndo nitaona sasa nguvu ya pesa. Pesa na bwambwalu, nani mwenye nguvu? Na kama huyo bwambwalu wako ulomtuma akashindwa kumrejesha Bakari Kiboga ndani ya siku hizi mbili, basi kata tamaa, mkatie tamaa Bakari Kiboga, ndo bunabu hivyo. Nampeleka Ngazija, na nkimpeleka kule na mnyongotola nammaliza kabisa. Kwa heri.
Ko Zumbe, Zumbe, astaghfirullah. Kwa hiyo Masela, nyie mko tayari kumnyanyasa mwanaume mwenzenu, si ndio?
Wewe, nani kakwambia hapa wote ni wanaume? Au unajitolesha tu?
Oho, samahani. Mimi mawazo yangu yote nikajua wewe ni wa kiume, kumbe wa kike bwana. Sasa Chiko, mama yangu kipenzi.
Aise blaza, ni bora ukae kimya tu usije ukanikasirisha. Mimi sio wa kike wala wa kiume. Kiufupi ni kwamba sina jinsia. Kausha.
Oh, basi mwana hewa usokuwa na mwanamume mwanamke, mwana hewa. Mwana hewa usokuwa na kitu jinsia. Sikiliza nikwambie. Mie nakuomba. Msimsikilize Zumbe. Zumbe yule ni katili. Mji mzima huwa anamjua yule bwana. Kama kawapa fedha, kuleni pesa zake, kimbieni. Yule si mtu wa kumsikiliza. Sasa angalieni mimi kakanitoa nyumbani kwangu na familia yangu, eti kisa tu anamtaka mke wangu. Na mke wangu mimi nimemuoa, ni mke wangu wa ndoa. Sasa vipi nimwachie mwanaume mwenzangu mke wangu eti kisa namuogopa yeye bilionea? Kwa nini mnanifanyia hivyo? Na waombeni basi mniwachie niondoke. Akija mtamwambia Bakari Kiboga kakimbia.
Oh, fala anataka kutuharibia kazi. Hujui kwamba hii ni kazi? Hatuwezi kufanya upuuzi wa namna hiyo. Yaani tukutorosha afu sisi tukose pesa. Pesa zetu bado hatujalipwa. Tukikutorosha hapa hatulipwi hata senti 5. Na hilo swala haliwezekani. Sisi tuko na wewe hapa papa tu papa. Na tunasikiliza oda kutoka kwa bosi. Chochote kile atakachotuambia tunakufanyia. Aidha kukufinula ama kukumaliza kabisa mtoko mtoko.
Lakini mimi nina familia vijana. Nina familia mimi, nina mke na mtoto. Amemaliza darasa saba, na sio kwamba kumaliza, kafukuzwa shule juzi juzi tu hapa. Kwa hiyo kama mtanimaliza mie, mkiniondoa katika ulimwengu wa dunia, sio mmemuondoa Bakari Kiboga tu peke yake, mmemuondoa Bakari Kiboga pamoja na wale wanaomtegemea. Familia yangu itakufa njaa.
Sisi wenyewe tunategemewa. Usituone hivi. Sisi wenyewe tunategemewa na familia yetu inategemea hiki hiki kidogo ambacho Tunalipwa hapa kwenye uharamia, tukikuachia uondoke, maana yake tunatoka patupu, hatutakuachia.
Woi.
Hey, we tulia bwana, alafu unanipigia kelele bwana, mimi nimechoka. Kausha mzee, nyamaza.
Woi. Woi woi. Woi bwana bwana bwana. Woi tate nane da bwana. Bwana bwana bwana. Bwana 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 bwana. Woi. Woi. Mwanangu Shemtoi, baba yako katekwa. Na nilikuwa sijui hata ni nani aliyomchukua baba yako Bakari Kiboga. Lakini Zumbe amekuja hapa kuthibitisha yeye mwenyewe kwamba yeye ndo kamchukua Bakari Kiboga, kamchukua baba yako. Sasa Zumbe kamchukua mzee wangu kwa sababu gani? Kwani Zumbe anataka nini mama? Wewe acha tu mwanangu, vitu vingine sio vya kusema, ni vitu vya kikubwa kubwa tu. Mimi hivyo sipasi hata kukwambia, lakini ndio hivyo. Zumbe kamchukua baba yako na sijui kampeleka wapi na ana kusudi gani. Zumbe anaiandama sana familia yangu mama, anatuandama sana, na mliniambia kwamba amegoma kutusaidia kutupa msaada kipindi mimi nasoma hadi nafukuzwa shule. Sasa ni kitu gani anakitaka kwetu? Anataka nini Zumbe? Ama anawadai fedha? Hapana, Zumbe hatudai chochote, hatujawahi kuchukua chochote kutoka kwake. Sasa anataka nini? Kwa sababu sio kawaida mtu kuiandama familia kiasi hiki halafu udai chochote kile. Kama mlikopa pesa zake semeni, ili mimi nikaongee na mkongomani atusaidie pesa alipe deni, kwa sababu kwa staili hii atakuja kumaliza watu. Haya, kamteka mzee, akimuua, akimmaliza. Hebu semeni kama mnadaiwa pesa nikaongee na mkongo saizi tukalipe deni haraka. Hapana, hakuna anachotudai. Zumbe hatudai chochote, niamini mwanangu. Sasa anataka nini katika familia yetu? Anataka nini? Anataka nani huyo tena? We Sam, tatizo lingine ili kajitakia huyu maadamu. Twende basi tukamnyanyue pale tumtoe nje.
Mwacheni, atanyanyuka mwenyewe pale. Ndugu maadamu msimamizi wa mtihani, je, utakusanya mtihani wangu ama tuendelee na mchezo huu?
Nitakusanya mtihani wako baba yangu, na sio kukusanya tu. Nitahakikisha unafika baraza la mitihani, unasahihishwa na matokeo yako yatarudi. Lete mtihani wako babangu nikukusanyie. Tena unisamehe sana nilivyoliita yai. Hilo sio yai. Huo ni mtihani na ngai. Ni mtihani na ngai. Wanafunzi, huu ni mtihani na nini?
Na ngai.
Mtihani na nini?
Na ngai.
Lete mtihani wako na ngai babangu nikupelekee. Tena nitauweka kwenye bahasha maalum ili ukifika baraza la mitihani niwaambie kabisa kwamba huo ni mtihani wa kijana mwenye kipaji maalum, usaishiwe kwa makini. Madam, naona tayari kasalenda. Lazima asalenda, sio kwa kipigo kile, kipigo ambacho unapigwa pasipo kuguswa wala kuvutwa shati. Na ana bahati sana huyu kijana leo sijasikia akisema yale mapinda, mapinda, sijui nini nini, mapinda. Yale mapinda ndo mabaya yale. Akisemaga mapinda, akidondoka chini mtu hanyanyuki. Huyo ni wakubeba, kubebesa, kupeleka hospitali. Una bahati sana madam, usije tena kucheza na huyu kijana, hata kusalambua vibaya.
By the way, una bahati sana madam, kwa sababu walimu wenzako ambao walishawahi kufanyiwa tukio kama hili hawakunyanyuka. Tuliwapeleka hospitali wakakaa wiki nzima, wengine waliamka wakiwa mabubu, hawaongei kabisa, lakini wewe una bahati, umeamka baada ya dakika 2-3 tu kudondoshwa chini. Kwa hiyo kuwa na adabu siku nyingine. Na sijui kama hujatoa chuzi la mende kweli hapo.
Chuzi la mende? Chuzi la mende ndio kitu gani? Mkojo hawezi akatindilishwa kiasi kile afu asitoe kitu. Lazima akalwanisha tu.
Mkojo lazima.
Ndio ujifunze madam, sisi wanafunzi tunajuana. Tukikwambia huyo achana naye, kausha, ukaushe kweli. Usijifanye mjuaji sana. Tunajua wewe ni mzoefu, umesimamia mitihani mingi, lakini sometimes huwa unasikiliza maneno ya wanafunzi pia, kwa sababu sisi tunajuana kuliko wewe unavyotujua.
Amini.
Jamani, inatosha sasa, nimewaelewa. Siku nyingine jifunze. Nimewaelewa. Endeleeni kufanya mtihani sasa. Usinikwaze mimi. Ndio maana roho yangu ilikuwa inadunda sana na wakati nakuja kusimamia hii shule. Kumbe ina mauzauza kiasi hiki. Isugusa. Sitakuja kuthubutu tena kurudi hapa. Ni bora umekuja baba, maana mimi mwenzako ndo nilikuwa nazidi kuchanganikiwa tu. Nachanganikiwa, navurugwa. Vipi umempata mume wangu?
Yo. Pu. Pu. Mbwi. Mbwi. Mbwi.
Wefuvu.
Eh?
Hebu acha ujinga basi Fuvu. Yaani mimi nakuuliza maswali ya msingi unachekacheka unatema mate. Una maana gani sasa? Nimekuuliza umempata mme wangu? Alafu mzee, tupo kwenye majonzi sana. Sana, tuna majonzi makubwa sana. Mzee wetu kapotea. Kwa hiyo nakuomba wakati unazungumza, jitahidi, jikaze, usichekecheke, unanikera, unaniuzi.
Young boy. Young boy. Unataka kunifundisha utaratibu wangu wa maisha? Pu. Pu.
Fuvu, ni heri basi urudi ulikotoka babangu, kwa sababu unatukera, unazidi kutuuzi sisi, unatukwaza, tunachafukwa nafsi.
Mimi nishachafuka.
Mwanangu pia anachafukwa nafsi kwa sababu ya ujinga wako huo. Unaulizwa maswali hujibu, unachekacheka, unatema mate. Kama huna cha kutuambia ni uondoke.
Ngoja nijikaze. Ni hivi Bimlole, nimejitahidi kutafuta katika kila chochoro. Nimeanzia kule juu kwa mzee Tumbo, nikashuka Minazini, Mkwajuni, Mkuyuni, Kwefula hadi Kwenkangavu. Sijamuona yule kibwengo. Hata sijui anaishi wapi hapa mjini.
Mama, kama nakumbuka mwanzoni ulisema kwamba mzee Zumbe ndo kamteka baba. Ndo sasa nilitaka kumweleza huyu kwamba aliyemteka mzee Bakari Kiboga ni mzee Zumbe. Alisema kwamba alituma watu waje wamteke na amemchukua. Amekuja hapa kuja kuthibitisha yeye mwenyewe kwamba tusihangaike kumtafuta Bakari Kiboga, yuko naye yeye na muda wowote anamfanya kile kitu chochote anachokitaka, na ameahidi kwamba kama tutachelewa kumpata ndani ya hizi siku mbili anampeleka huko sijui wapi, kasema sijui Ngazija, anampeleka Ngazija.
Sasa mimi nahangaika kumtafuta mtu mji mzima simuoni, kumbe yupo hapo kwa mzee Zumbe. Kumbe yupo kwa mzee Zumbe.
Ndiyo, yupo hapo kwa mzee Zumbe. Mzee Zumbe kamchukua eti kisa Shemtoi mwanangu, ziba masikio niongee.
Yere.
Ziba masikio kwanza.
Haya chega.
Shemtoi asisikie haya mambo ya kikubwa. Zumbe kamchukua mume wangu eti kamteka kwa sababu ananitaka mimi. Eti ananiambia kama sijampa mbungo basi mume wangu anampeleka huko Ngazija, na akimpeleka Ngazija ndio jala jalalu tena, Bakari Kiboga hatarudi tena, anammaliza.
Ila Zumbe jamani, kumbe malaya bado hajaacha yule bwana. Na mgosi malaya yule. Upwiru mtupu. Sasa mke wa mtu jamani, mke wa mtu. Wewe si mke wa mtu Bimlole wewe.
Ndiyo, mke wa mtu.
Sasa kwa nini anakufanyia hivyo jamani? Ndo amteke na mumeo eti kisa mbungo? Kwani wewe kwako ina nini eti Bimlole?
We nawe Shemtoi jamani, si nimekwambia uzibe masikio wewe? Unataka kusikia ya wakubwa? Kama huwezi kuziba masikio ondoka. We Fuvu, umeulizaje vile?
Nimekuuliza umeitia nini?
Hamna, sijaitia chochote, hamna chochote, ila tu yeye mwenyewe sijui kwa nini tu. Eti na alikuwa ameanza kunitongoza toka zamani, unajua. Toka tukiwa wadogo wadogo, nikiwa binti mdogo mdogo, ananitaka. Lakini mimi nilishamuona toka kitambo kwamba huyu sio mwanaume wa ndoto. Huyu ni malaya. Ananitaka tu kunitumia. Mimi sikumkubali toka enzi hizo hadi leo ananitaka tu. Ameng'ang'ania eti nimpe mbungu. Mimi nikamwambia wewe, kama umemteka mme wangu, mme wangu nitampata na hiyo mbungu hutaipata. Kwa hiyo nakuomba Fuvu, nenda kwa mzee Zumbe kamchukue mume wangu.
Anya mavideo. Nitakwenda kwa Machejo kwa mzee Zumbe na Bakari Kiboga atarudi hapa. Au unataka nikuletee na Zumbe kama kifungashio? Nikuletee na Zumbe kama kifungashio?
Aka, huyo mimi simtaki. Mimi ukiniletea Bakari Kiboga tu nitakushukuru sana Fuvu.
Basi limekwisha. Pu. Amtozile kato za kaita kamgusa kamtwila matagi yangu ya mwilita kima. Mayai mabunge yamepasukia kwenye kishundu cha mzee Zumbe. Zumbe yale mtu kwa Bakari Kiboga yale badala kumkamata. Fyatuka.
Mkuu, siku zinakwenda na hii rangi bado tu imening'ang'ania mwilini, haitaki kutoka kwenye ngozi yangu. I'm not comfortable kwa kweli. Watoto mtaani wananikimbia, wengine wananiita avata, wengine wananiita shetani, mzimu, nimelaaniwa. Sasa nimechoka na sijui msaada wangu utakuwa ni upi, sielewi kabisa. Na haya yote yametokea kwenye shule yako, na sijapata labda ongezeko la mshahara, asilimia zangu za mshahara hazijaongezeka, ndio zile zile, ni matatizo tu chungu mzima. Sasa mimi nimekuja kwako mkuu, nikuulize, unanisaidiaje hii hali itoke?
Yaani wewe Bikachala, sijui sometime akili zako unazihamishia wapi, sijui makwapani. Eh? You are talking about salary. Unazungumzia mshahara. Sasa hiyo rangi yako wewe ni kuongezea mshahara kwa issue gani? Hiyo rangi inaongeza academic issues kwenye shule yangu? Eh? Inachangia nini katika development of my school? Hakuna faida hapo. Hiyo ni rangi, ugonjwa kama ugonjwa. Ulikuwa huongei bubu, umesaidiwa, umeongea vizuri, eh? Na hiyo rangi imetokea baada ya matatizo hayo. Sasa hiyo rangi unataka mimi niongeze mshahara kwa issue gani? Don't talk about salary.
Okay, anyway, achana na mshahara mkuu, maana naona unaongea sana. Unaongea nilivyotaja mshahara tu unaongea, mimi sina shida ya kuongezewa pesa. Haya, unanisaidiaje? Maana haya matatizo yote yametokea katika shule yako. Mimi hii rangi sasa hivi nimeichoka. Watu wameanza kuniona mimi mchawi, wananiona mimi kama kiumbe cha ajabu, watoto wananikimbia na wananiona kama mdungudungu tena. Sifai, wananitenga kwa sababu ya hii rangi. Siipendi. Nataka hii rangi itoke. Unanisaidiaje mkuu?
Mimi sina cha kukusaidia kwa kweli. Wewe pambana na hali yako bwana. Kwanza hiyo rangi sioni kama ina faida kwenye shule yangu.
Wewe, hii rangi imetokea hapa shuleni kwako. Ningekuwa nimelala nyumbani kwangu sijui kama ningepata uchafu hii takataka. Sasa mimi leo nakwambiaje? Hapa leo ofisini kwako patanuka ushuzi, patafuka moshi. Hii rangi naomba itoke sasa hivi hapa.